Kama nchi wote tunafahamu kwamba hatujai kuwa na tatizo linapokuja swala la vipaji. Sehemu ambayo iko na changamoto ni namna ya kuwavusha daraja kutokea kwenye vipaji ambavyo wako navyo na kucheza mpira kwenye top level. Ndio changamoto ambayo tuko nayo kama taifa. Kwa hiyo hiki ambacho kinaonekana hapa ni kitu ambacho sisi ambao ni hapa nyumbani tunafahamu kwamba huu ndio uwezo wa kwetu, vipaji ambavyo vipo tunavifahamu. Pengine ni surprise tu kwa watu ambao wanakuja kwa mara moja kuangalia kama ambavyo wanaangalia. Nimesema mwanzoni kwamba ni changamoto tu kwa walimu ambao wako na hawa vijana kuona kwamba wanawajengea misingi ili zinapotokea fursa kama hizi tuwe tuna uhakika kwamba mtu anayekuja kwenye haya mazingira ni lazima apate nafasi.
Tumeshindwa kuviendeleza vipaji ambavyo vinakuwa vinaonekana. Mipango ambayo ipo ndani ya shirikisho ni nini?
Mipango ni mingi, lakini kwa kuanzia tunasema shughuli za aina yote za mpira wa miguu kwa maana development lazima itafanywa na clubs. Ndio maana kwenye season ya 2019 2020 tumesema vilabu lazima viwe vina age category za vijana mbili kwa maana ya under 17 lakini pia na under 20, na tutakapofika kwenye season ya 2020 na 2021 tutashuka kwenye age category moja zaidi kuona kwamba vilabu lazima viwe vina timu za under 15, under 17 lakini pia wawe na timu za under 20. Lakini sasa baadaye tunakuja kuangalia kwamba kama nchi tuna clubs nyingi kiasi gani au chache kiasi gani. Tunaona kama tutabakia kwenye mawazo ya clubs peke yake, it's very obvious ni vijana wengi ambao wanabakia nje kwa sababu tu vilabu ni vichache na haviwezi kuaccommodate vijana wengine wote. Na ndio maana sasa tunaanza kucheza mashindano ya mashule ya muda mrefu kwa maana ya ligi ya miezi 6 za home na away kama ligi inavyochezwa ligi kuu, kuona kwamba watoto wapate muda mrefu wa kucheza. Kwa kufanya hivyo, yanapokuja mashindano ya UMITASHUMTA yatakuta vijana ambao wako active, walikuwa wana train, wamecheza. Yanapokuja mashindano ya UMISETA yatakuta na vijana ambao wako active, wametrain na walikuwa wanacheza mashindano. Kwa kufanya hivyo, manake vijana wengi kwenye piramidi huku chini tutakuwa nao, na kwa hivyo wale ambao wanaweza kujipambanua vizuri ndio hawa ambao tunaweza kuona nao juu na tukasema kwamba hawa tunaweza kuwa qualify kuwa national team players.
Tafuta iishii hapo. Moja ya mipango ya Cambiasso ni kuwasimamia, na tunawasiliana nao mtoto yote ambaye atakuwa amepata timu hizi za mwanzo kwa maana ya training. Atakapokwenda kule, sisi ni wajibu wetu kama kituo kwa ajili ya kumsupport na kumsimamia na kumuongoza. Kwa hiyo hilo unalolisema wewe liko ndani ya uwezo wetu, na tumefanya hivyo na tutafanya hivyo kwa baadhi ya wachezaji ambao watakaoweza kupatikana katika programu ya leo.
For having me here in Dar es Salaam today. Well, as we all know, we are working with already two players, three players from Tanzania, ALLY Ng'anzi and Shaibu Abdallah. They are great ambassadors of Tanzania abroad. So, and also with the help of the federation and the regional league and my partner, Cambiasso Sports Management, we are planning to give a lot of opportunities to the young players. Those first players that we've been working with, they've been, like I already said, great ambassadors. And I feel home in Tanzania now. That's why for the past 2 years, I've been coming here every 2 months. So Tanzania is like home to me now. That's why I want to give back to Tanzania what they gave to me the first day I landed here. So that's the reason why I'm really motivated about doing this Tanzanian project.
Well, there are a lot of guys who have showed up. These 3 days are enough.
Well, we can always say that even a month is not enough. But 3 days is a good start. That's the starting point. 3 days is better than 0 days. Before coming here, I was in Zanzibar. So I cannot be everywhere at the same time. But now in only the first day, we can see that a lot of people, football is like the first sport in Tanzania. It's like a religion. So I think in 3 days, it's enough. When you see Lionel Messi, you only need 1 minute, right? So I think 3 days is enough. 3 days is enough.
In case 3 days is.